Pengine na uhusika wangu kwenye mazingira niliyokuwepo. Na nilikuwa niko kwenye eneo husika wakati ule. Niliulizwa hivi, Madeleka, nyinyi mko Chadema, mnasema no reforms no elections na mtazuia uchaguzi. Mwenyekiti wenu amekamatwa pale Mbinga. Mkutano ambao ulikuwa na nyomi ya kutosha kabisa. Zaidi ya watu 40,000 walikuwepo kwenye mkutano ule. Sasa kama mmeshindwa kuzuia mwenyekiti wenu asichukuliwe pale na polisi hata ambao hawazidi 40, mnawezaje kuzuia uchaguzi? Yaani mtu ananiuliza swali hilo.
Ukajibu.
Na ananiuliza, Ananiuliza kwa sababu anaamini kwamba mimi niko Chadema wakati ule na nimekuwa nikizungumza mambo mengi ya Chadema kwamba kwa nini tumeshindwa kuzuia mwenyekiti wa Chadema asichukuliwe na polisi wakati ule.
Ukajibuje?
Na wakati huo tuna ajenda ya kuzuia uchaguzi. Leo unaulizwa, ngoja sasa, leo unaulizwa pia swali ambalo nataka kufanana na lile kwamba Madeleka, nyie mko ACT Wazalendo leo.
Wewe ulijibuje?
Na sijui kwa nini unaniuliza mimi. Sasa nisikilize. Anasema, unasikia? Madeleka, nyie leo mko ACT Wazalendo, mnasema mtalinda kura.
Kura.
Mmeshindwa kumlinda yule. Mtaweza kulinda nyie kura? Sasa
Na kwenye kura mnakuwa mmegawanyika vituo sasa hivi mnaweza kuwa centered kwa mtu mmoja huyu mkasaidia.
senta kwa mtu mmoja. Maswali yote hayo yanafanana. Yanafanana kwa maana ya muktadha, lakini pia yatafanana kwa maana ya majibu nitakayoyatoa. Kumzuia Lissu asikamatwe ni jinai. Kumzuia Lissu asikamatwe ni jinai. Kwa sababu polisi wana mamlaka ya kumkamata mtu yoyote na kumshikilia mtu yoyote ambaye wanahisi amevunja sheria za nchi ili waweze kushughulika naye kwa maana ya kumfikisha kwenye mkondo wa sheria. Ndio walichokifanya. Na ndio maana ule umati, niache nikujibu, na ndio maana ule umati uliokuwepo pale Mbinga siku ile ulishindwa kuwazuia askari wasimkamate Lissu.
Kwa taratibu. Lakini unakumbuka alipigwa mabomu.
Niache nikujibu. Usinikatishe, niache niongee, nikishamaliza alafu utaleta swali la nyongeza. Kwa hiyo niko kwenye kujibu hoja kwamba kumzuia askari asimkamate mtu yeyote, awe ni Lissu, awe ni Janet Rithe au awe nani, ni kufanya kosa la jinai. Hilo kosa lipo kwenye sheria zetu, kuzuia askari kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo ndio maana unaona pale Mbinga wanachadema na wengine waliokwenda kusikiliza mkutano wa Tundu Lissu bila kujali kwamba Lissu amesema atazuia uchaguzi, hawakuweza kuzuia askari kwa sababu wanazifahamu sheria. Leo polisi wamemshikilia Janet Rithe. Hakuna mtu yoyote anaweza kuwazuia polisi kumshikilia Janet Rithe kwa sababu polisi wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Kama kuna mtu hajaridhika, anapaswa kutumia njia za kisheria kutafuta haki yake ambayo itakuwa imekandamizwa. Sasa aliyekamatwa ni Janet Rithe yuko ndani, aliyekamatwa ni Lissu yuko ndani. Haihusiani na mipango na mikakati ya kisiasa ambayo inafanywa na vyama vyao. ACT Wazalendo wanasema watalinda kura, na bahati nzuri huo uchaguzi bado haujapigwa, haujafanyika ili tuweze kuona hizo kura zitalindwa au hazitalindwa. Lakini Chadema wana mkakati wao wa kuzuia uchaguzi. Bahati nzuri uchaguzi bado haujafika, tukaona kama watauzuia. Lakini kuzuia mtu asikamatwe ni kosa la jinai, na mimi siwezi kuhamasisha watu hapa waende wakawazuie polisi wasimkamate Janet Rithe. Ninachoweza kuwahamasisha tu watu ni kutii sheria na kuchukua sheria kwa utaratibu uliowekwa kutafuta haki. Kulinda kura zisiibwe, kulinda uchaguzi usiharibiwe ni wajibu wa kila Mtanzania wa kuzuia uvunjaji wa sheria. Ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba ambayo ndio inayoanzisha, ndio inayotoa wajibu kwa mtu kuhakikisha katiba haivunjwi. Na utakumbuka kwamba katiba ya nchi yetu kupitia ibara ya 74 ndio inayotuletea uchaguzi. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuja kuharibu uchaguzi, wewe mwananchi wa kawaida kupitia ibara ya 26 ibara ndogo ya pili una wajibu wa kumzuia huyo mtu asiharibu uchaguzi, kama vile ambavyo una wajibu wa kumzuia mtu asiibe simu. Kwa hiyo wanasema mtaweza kuzuia, sisi tutazuia, tutawakamata watakao kuja na maboksi ya wanaingiza kura feki kwenye nani, kwenye vituo vya polisi, kwa sababu ni wajibu wetu. Lakini hatuna wajibu wa kumzuia polisi asimkamate Janet Rithe. Na ndio maana unaona baada ya polisi kufika makao makuu wakasema wanamtafuta Janet Rithe. Janet Rithe alikwenda mwenyewe kituo cha polisi kujisalimisha, kwa sababu alishapewa wito kwamba anatafutwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, wapuuze wale watu wote wanaosema kwamba kama mmeshindwa kumzuia Janet Rithe asikamatwe, mnaweza kuzuia uchaguzi, mnaweza
Mkalinda kura, mkazuia zisiibiwe.
mkalinda kura. Kura kulinda ni wajibu wako, kama vile kulinda simu isiibiwe ni wajibu wako. Una wajibu wa kulinda sheria za nchi zisivunjwe, lakini huna wajibu wala una haki ya kumzuia askari polisi aliyepewa mamlaka kisheria kutimiza wajibu wake. Na kama anakosea, sheria hiyo hiyo imekupa haki ya kufuata utaratibu wa kudai haki yako. Ndio maana sisi kesho tutakwenda mahakamani kudai haki ya Janet Rithe ambaye bado anashikiliwa kinyume na utaratibu.
Katibu mkuu wenu amesema kwamba mwizi wa kura ni kama mwizi mwingine, kama mwizi aliyeiba, aliyevunja, aliyekwapua, ashughulikiwe kama wezi wengine.
Nisema afanywaje?
Ashughulikiwe kama wezi wengine.
Wezi wengine huwa wanashughulikiwaje? Si wanakamatwa na kupelekwa polisi na baadaye wanapelekwa mahakamani? Kwani mwizi huwa anafanywaje? Maana tusitaki kwenda nje ya tafsiri ya kawaida na ambayo ipo kihalali. Mwizi anapaswa kukamatwa. Mwizi anapaswa kukimbizwa. Mwizi anapaswa kupigwa yowe, kupigiwa yowe. Na akishakamatwa afikishwe kwenye mkondo wa sheria. Na sisi tutashughulika na hao watakao kuja kutaka kuharibu uchaguzi, iwe ni kwa kuleta kura feki kwenye vituo vya kupigia kura, iwe ni kuja kutaka kuiba kura, kuhamisha kura za mgombea mmoja kuziweka kwa mgombea mwingine. Tutawatriti au tutawashughulikia kama wezi wengine kwa kuwakamata. Wakikimbia tutawakimbiza, tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini the bottom line, sisi bwana, adui yetu ni CCM. Ndio anayesababisha haya matatizo. Huwezi kutuona tunahangaika na kuwachungulia wa vyama vingine wanafanya nini. Kila mtu acheze mechi zake. Wanaozuia uchaguzi wazuie, yani wahangaike kuzuia uchaguzi, na watu wache na sisi tunaoenda kushiriki uchaguzi tushiriki uchaguzi. Lakini tukianza kujibizana sisi na kuingiliana katika mbinu tunazozitumia, kila mtu ambao anatumia hiyo haki yake, ni kama kuipa faida CCM. Na CCM naye pia ana haki yake. Ana haki yake ya kushiriki uchaguzi kwa namna ambavyo anaona atashiriki, na sisi tuna wajibu. Wao wamesema wao watatiki Oktoba. Acha watiki, lakini watatiki.
Na kuna comment nyingi hapa za Oktoba tunatiki.
Sisi tunasema wao watiki. Sisi tutalinda ili hiyo tiki yao isiibiwe kama itakuwa ni ya kwao.
Kwa mtawalindia na wao.
Tutawalindia, sio kura za wizi, kwa sababu sisi tuna uhakika kushinda uchaguzi. Sisi tuna uhakika kushinda uchaguzi kama mazingira yote yatakuwa fair na kila mtu atatimiza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba sheria za uchaguzi zinasimamiwa kama zilivyotungwa. Kwa sababu sisi ACT Wazalendo hatujatunga hizi sheria. Sheria zimetungwa ndani ya bunge. Na waliozitunga wanao wajibu wa kuhakikisha kwamba zinasimamiwa ipasavyo. Asitokee mtu akafanya ndivyo sivyo. Mimi nikitangazwa kwa kura ambazo zimeibwa kutoka kwa mgombea wa CCM, takataa mimi huo ubunge. Nataka nishinde kwa kura zangu.
Kwa utakataa zile posho.
Mimi sitaki ubunge wa kura za wizi. Sitaki ubunge wa kura za wizi. Nataka
Kwa hata ikitokea opportunity ya kuiba unayo, hautaiba.
mimi sio mwizi. Wakili anakuwaje mwizi bana? Wakili anakuwaje mwizi? Usisahau kwamba mimi ni wakili, the bottom line.
Ni wakili ambaye ni mwanadamu.
Ndio, sio mwizi. Kwani kwa hiyo wanadamu wote ni wezi?
Sababu mwizi ni mwanadamu. Sio wote, ila wanaiba wengi nimesema wanaiba huwa ni wanadamu.
Kwa hiyo wewe mwandishi wa habari nawe ni mwizi. Si mwanadamu na wewe? Na wewe si mwanadamu? Kwani wewe si wewe ni ng'ombe?
Tunayezungumza hapa ni wakili, kwamba wakili ikitokea ana opportunity ya kuchukua kura mbili akajiongezea.
Ndio maana nimekuuliza. Kuiba ni opportunity. Yaani wewe unavyotazama.
Kwani mwizi anaiba baada ya kupata nafasi?
Naam?
Mwizi anaiba baada ya kupata nafasi.
Ndio. Sasa mwizi profession yake ni wizi.
Kuna profession.